Karibu tena katika kipindi hiki ukipendacho, na leo nataka kuongea nawe kifupi sana kuhusu swala linaloitwa maono au vision. Kama unayo, kama una vision ambayo Mungu amekupa au maono, ushauri wangu mimi kwako ni rahisi tu, ya kwamba yale maono uwe mwangalifu unamshirikisha nani. Usishirikishe mtu ni mtu. Shirikisha watu ambao ni wa kiroho, wanaoweza kukuongoza, wanaweza kukutia moyo, wanaweza hata kukusaidia maoni jinsi ya kuboresha yale maono. Unajua maono ni kama vile katoto kachanga. Na unajua mtoto mchanga lazima umlinde, umlinde na vumbi, umlinde na jua kali, umlinde na upepo, umlinde na kelele, kwa sababu anahitaji ni malezi na ni rahisi kuumia. Kwa hiyo watu wengi wamefunua maono yao kabla ya wakati na wakavunjwa moyo. Unaona, yule mtoto akadhurika au yale maono. Na mimi nawaambia watu zaidi, jitahidi sana kumwomba Mungu akusaidie. Shirikisha tu wale watu wa ndani sana wa karibu ambao unawaamini wanaweza kukusaidia. Kwa hiyo maono sio kitu cha kutoa nje ovyo ovyo. Tunaona yaliyompata Yusufu, alitoa yale maono yake ya kwamba aliona kwamba ni kama ndugu zake watakuja baadaye wamwinamie, wamsujudie, ambayo ilikuwa ni kweli, lakini tunaona alitupwa katika shimo. Baadaye alienda nyumba ya Potifa, baada hata ya kuuzwa utumwani akaenda nyumba ya Potifa akasingiziwa, akaenda gerezani. Mungu alimpigania kote kule akatoka. Lakini unaweza ukaepuka shida kama hiyo, hata kama umefanya makosa bado Mungu akakupigania. Lakini pengine asingefunua, pengine angefika kwa njia ambayo ni rahisi zaidi. Kwa hiyo nataka tu nikutie moyo, kama una maono yako, mimi nawashauri watu sana, hata kama una maono ya kujenga nyumba kwa mfano, ukiacha tu huduma ya kiroho. Saa nyingine ni vizuri watangazie watu matokeo badala ya kuwatangazia mipango yako, sababu wanaweza kukuharibia. Na kwa maneno haya machache, naamini umejifunza kitu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Usisahau, usiache kusubscribe na kulike na kushare, kwa sababu unapofanya hivyo video hii itawafikia wengi zaidi.